Sababu ni kitu ambacho natija tutaitoa baadaye. Kwa sababu gani? Yatahaddathuna anka wa idha kunta fashilan fi hayatika, kuna zaidi. Na ikiwa umefeli kabisa, umeshuka zero katika maisha yako, jamaa watakuzungumza, ah, yule si tulisema hajui, hawezi kazi yule, yule mvivu bana, yule atakuletewa na mama ale tu, yule ataka kadhaa. Yatahadathuna anka, kwa sababu ndio maisha ya wanadamu namna walivyo katika maisha. Bila ya hivyo haiwezekani bila kuzungumzwa. Na alama ya kuwa wewe utazungumzwa ni kama yule aliyotuzungumza katika hukama, akatwambia yatakallamu anka nnasu fi thalathi halat, watakuzungumza watu kwa hali tatu. Ni lazima ikiwa una hali tatu wewe uzungumzwe, na ni lazima ukubali uzungumzwe. Indama la yamlikuna ma tamliku, wakati ambao kwamba umemiliki kitu ambacho wao hawakijamiliki, ni mali, ni elimu, ni cheo, ni chochote. Ikiwa wewe umekimiliki, wao hawajakimiliki, basi hapo usisubiri mazungumzo, utazungumzwa kila aina, na hilo usijali. Hata mitandao iliyoko siku hizi twaona watu kashifu watu na hukejeli watu. Jana tukiangalia kwenye mtandao, nikiangalia naona ukashifia watu, yule nani yule? Sasa yeye ikiwa yeye amejitolea kwa ajili yenu, upande wenu, kabila yenu, imekuwa si mtu haya. Kuanzia wakati huo, mbona mlikuwa si hamutokezi nyinyi watu wazuri? Yatahadathuna anka, kwa sababu umemiliki kitu ambacho yeye hawezi kukimiliki, hata kipewa hawezi. Indama la yamlikuna ma la tamliku. Jambo la kwanza, hali ya kwanza, ikiwa una kitu umekimiliki, wao hawezi kumiliki, utazungumzwa. La pili, indama la yastati'una, na wakati ambao ikuwa hawawezi wao, mithlaka, an yakunu mithlaka, kuwa mfano wako. Hali ya pili, indama la yastati'una ma yakunu mithlaka au an yakunu mithlaka. Hali ya pili ni kwamba la yastati'una, hawawezi an yakunu mithlaka, kuwa mfano wako. Hata wakijafananisha kwa mfano wako hawezi, washindwa. Hapo lazima usubiri kuzungumzwa. La tatu ambalo kwamba la mwisho, indama la yajizuna usul ilaika, ni wakati ambao kwamba wamelemewa kukufikia wewe katika malengo yao kama wewe ulivyofikia, vile vile utazungumzwa. Hii ndio hali ambayo ni lazima tukubali kama Waislamu katika maisha yetu, kwamba tukubali mambo kama haya. Kwa hivyo wanadamu namna hiyo, na utajua wanadamu ambao kazi yao ni kuzungumza watu ni kama yule aliyezungumzwa akaletewa habari kwamba fulani na fulani kuzungumza, akasema lau kana ma yuqalu khalfu dhuhurina sahiha, ikiwa yale ambao wanaosema wao nyuma ya mgongo wangu ni sahihi, laqaluhu amamana, wangalisema mbele yangu. Wana haja gani wazungumze mgongoni na hali wajua mimi nina aibu? Kweli binadamu akujue wewe ni mzinifu, akujue wewe ni mwovu, asikukabili face to face? Atakukabili. Ndio binadamu alivyo. Ah, twajua wewe na twasikia kadha kadha, lakini kwa kuwa maneno ya urongo, sasa ule alipoletewa akasema lau kana ma yuqalu khalfu.